Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana tulikuwa na majukumu mengi sana.
Sio kwamba toka juzi sijui mambo mengi, mambo mengi.
Toka juzi eh? Si bwana, toka juzi kweli bwana, ni mambo mengi yanatutinga mpaka tunashindwa kuwasogezea wana Together habari, lakini jamani, tuko pamoja na msemo wa mama yetu Rais, kazi inaendelea.
Kama kawaida.
Kazi inaendelea bwana. Jana naona bwana, kumbe kulikuwa pia na birthday ya Wema Sepetu bwana.
Ya, unajua hawa mastaa Wema Sepetu pamoja na Zari Boss Lady wanashare mwezi mmoja, tofauti ni kama siku 5.
Eh?
Tofauti ni siku 5 kwa sababu hapa ni tarehe 23, tarehe 28. Kwa hiyo walizaliwa mwezi mmoja,
Sasa kwa nini wanagombana? Hmm? Wakati wote wakati ndo wale ambao naonaga hata kwenye tu status sijui September girl.
Kugombana. Lakini sio tatizo, yani ile kwamba kwa mwezi mmoja ndo kwamba mtapatana.
Hmm?
Hapana, si
Manake hawa hapa sawa na kwamba tumezaliwa mwezi mmoja. Sasa ya nini kugombana ndugu yangu? Kisa bwana.
hawawezi ndugu yangu. Hawawezi kwa sababu kila mtu ametokea sehemu yake, kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo ni vigumu sana kusema kwamba sababu tumezaliwa siku moja. Hata kwa kama unafikia watu wanagombana mapacha, watoto wa mama mmoja, siku moja umezaliwa, tumbo moja umekaa, mlikuwa washikaji tumboni, lakini mwisho wa siku anakuja nakosana. Alafu leo hii hawa watu ambao hata hawajuani, mmoja Mganda mwingine Mtanzania, kwa kukosana kwenye kuko pale pale ni constant.
Naona Wema Sepetu bwana aliweza kuposti hapa picha yake safi, alafu nakuja na kusema kwamba happy birthday to you sweetheart. Anasema I love you like no other. Anasema it's your big day so enjoy. Petimani wa kuacha hapa naona akaja akasema happy birthday mama Petiti. Happy birthday mama Pati.
Okay.
Hawa wameshapatana? So,
Ya sasa hivi ya walipatana, niliona siku ni kipindi cha nyuma hivi nani Petit kuja comment kwa Wema Sepetu na watu wakasema kwamba hapo ndo hicho ndio tunachokitaka, kwa sababu mlichokuwa mnakifanya zamani ilikuwa ni utoto. Unajua wenyewe ni mashabiki, ni marafiki toka zamani, sababu haijulikani, lakini ilikuwa tu ghafla Wema Sepetu akaacha kuzuia msiba wa mamake na Petit, akashindwa kuzuia msiba wa mdogo wake na Petit.
walikosana walikosana kisa nini?
Sasa kwamba imekuwaje tena Wema Sepetu jamaa, kwa mkoa washikaji, mlikuwa mnashinda wote, mnapiga mastori. Kisha siku wamejirudi, washikaji umeendelea kama kawaida. Ni jambo zuri sana kiukweli.
Huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu firstborn wako anakuita. Anasema madam tunaomba live. Umeingia saa kwa Petimani. Huyu ndio kakuleta mjini fara wewe. Anasema kushika pochi tu mpaka leo eti manager. Umeingia saa kwamba anasemaje huyu? Anasema Petimani eti wameambiana wasimposti. Wangeisikia kuna ubwabwa sa hivi Insta ingechafuka.
Wameambiana wanani?
Kwamba eti wameambiana wasiposti, wangesikia kuna ubwabwa sa hivi Insta yote ingechafuka
Kwa maana yake kuna watu wameambiana tusimposti Wema Sepetu.
kwa sababu hamna ubwabwa.
Hamna ubwabwa. Kama vile ilivyokuwa nasema timu Zari wa kumposti kwa sababu alikuwa ameshakubaliana, kwamba timu Zari, unajua kipindi hicho ndio siku ambayo siku ya kumkumbuka kuzaliwa ya Zari the Boss Lady ndo akaonekanaga ile video kuna mende kwenye video zake, wakasema kwamba hiyo video walikuwa wameitunza wale haters siku ya kumkumbuka kuzaliwa ya Zari the Boss Lady ndio isambazwe mtandaoni. Kwa hiyo Zari walifanya hivyo ili kumkomoa as trend. Kwa hiyo siku hizi wanakuwa wanatafuta target wakasema huyo si hamna, hatumpi kiki, tunamchafua tu.
Zuchu hapa kaja akaweka manyota nyota kama yote. Huyu hapa akasema Zuchu, mimi nakupenda we dada jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu hutojuta kunifollow, naomba mnifollow. Huyu hapa anasema happy birthday dadangu, tunakuombea mafanikio tele daima. Kwa sababu kwamba happy birthday Tanzania ni sweetheart. Kwa sababu kwamba happy birthday my mom, nakupenda sana wewe mwangu. Danza hapa akaja akasema queen, alafu akaweka ki-emoji cha lile taji.
Okay. Mlembo.
Hivi Danza alifanikisha?
Dansa kinaona hata ujumbe wake ameandikia ujumbe mzito sana. Kama maneno kama vile hawa watu labda kuna kitu ambacho kinaendelea, afu unakiangalia na Wema Sepetu akaja akamjibu. Kwa sababu huenda unaweza kuwa bado una mahusiano ya chini chini, sababu jumbe zao zinaashiria kitu fulani baina yao. Huenda.
I say. Huyu hapa mwingine Zamaradi Mketema akaja akasema happy birthday my love. Marikia Karen akaja akasema happy birthday Nunu. Mimi Masi akaja akasema happy birthday sister, keep shining. Huyu Nancy Sumari akaja akasema happy birthday sister. Anasema I love you so much. Pesa ya kwamba happy birthday Wema Sepetu.
Anasema hukuitwa hilo jina kimakosa, umekuwa mwema kwa wengi mno, Mungu akutunze. Umekuwa nyota isiyoishiwa makali tangu mwaka 2006. Umepitia mengi, milima na mabonde, lakini Mungu ameamua kukupa nafasi ya kusonga mbele tena tena sana tu. Anasema Mungu akutimizie hitaji la moyo wako mpenzi, na kutamkia baraka na kutamkia neema na kutamkia mafanikio na tabasamu la milele likadumu ndani yako daima. Anasema amen. Alafu akamtagi pale Wema Sepetu birthday.
Ujumbe mzito sana. Kwa maana nakutakia mafanikio, neema. Of course ni jambo zuri sana. Kwa sababu watu wengi inaonekana Wema Sepetu kawasaidia, wamemtia mikononi mwake. Akina Pitii unaambiwa no, ni miongoni pia watu ambao wameletwa mjini na Wema Sepetu. Kipindi hicho alikuwa bado wenyewe kama machawa yani. Wema Sepetu enzi hizo anakuwa anatembea naye tu, mwanangu si nini. Na mara kwa sababu anamtaga mama mama mama, kwa sababu ilikuwa vile walikuwa wanashinda wana mitaa mitaa nini, alafu wakajikuta mpaka sasa hivi ni mtu mkubwa. Kina Juma Lokole hapo tunawasikia. Kwa hiyo ni mtu ambaye inaonekana kuna watu ambao wamemtia mikononi mwa, wengi wamepitia kwake kuweza mpaka kuja kuwa mastaa hivi mpaka sasa hivi.
Kwa sema sio kama mtu kakujiproud.
Sio kama mtu yeye akasema nimemtoa mimi, yani bila mimi ungekuwa kama mfano ambao ni mwema kama jina lake linavyosema ni mwema.
Huyu anasema kwamba ubarikiwe pia my dear kwa kumwombea dada yetu mema. Anasema kwamba yaliyo mbele za Mungu, na mimi pia namwombea baraka za Mungu zikamiminike juu yake daima, maana kila upande amezungukwa na maadui. Mkono wa Bwana uwe pamoja naye daima. Huyu hapa akaja akasema umeongea sana ise na umeongea point pia. Huyu hapa mwingine anajiita Mkaliweni OG akaja akasema happy birthday crush.
Happy birthday Wema Sepetu, na sisi pia tunakwambia hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba crush who, crush who's, crush which, crush whom. Huyu hapa mwingine anasema kwamba happy birthday sister. Yasa kwamba sensitive. Kwa sababu kwamba mama yake Manunu, mimi nakupenda bure. Kwa sababu kwamba happy birthday cuteness. Kwa sababu kwamba Jesus I told you this is fire. Kwa sababu kwamba wow, happy birthday madam. Nilikuwa nasubiri sana, sasa naweza nikalala.
Alikuwa anasubiri aweze kumuishi.
Yasa kwamba yani hapa ni Kim Kardashian mtupu walai. Anasema bibi wangu wewe unazidi kuwa mzuri, wewe ni mzuri sana jamani. Huyu mwingine anasema kwamba I love you so much, happy birthday mama. Mwingine anasema kwamba happy birthday dada yetu mzuri, sisi tunakupenda mno. Huyu hapa anasema kwamba happy birthday, happy birthday da, yani imebadilika sana. Eti da imebadilika, sijui imebadilika nini.
Kwa sababu Wema Sepetu.
Huyu hapa anasema kwamba happy birthday boss, uishi maisha marefu na nakupenda sana.
Okay.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.